Sogezea makosa matano ambayo yanaweza kuepukika ila yamefanya baadhi ya wanaume kufungwa kifungo cha maisha kutokana na kuua wake zao kwa kosa la kuua kwa kukusudia au kukusudia, kwa sababu ni makosa au ni mambo ambayo huwa yanafanya wanaume kujikuta wanafanya tukio la kumuua mwanamke pasipo kutarajia. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanaume ambao wamefungwa kifungo cha maisha kwa sababu ya makosa ambayo ni rahisi kuepukika, lakini kwa sababu ya wanawake kushindwa kuepuka, basi wamejikuta wameuawa, hali ambayo imepelekea mwanaume kufungwa kifungo cha maisha. Kwa hiyo kuna makosa matano ambayo nimeweza kusogezea, ni makosa ambayo ni rahisi kuepukika, lakini kutokana na kizazi chetu wanawake wengi huwa wanashindwa kuyaepuka, hali ambayo imepelekea mabinti wengi wa kizazi chetu kuuawa, hali ambayo imepelekea pia wanaume kufungwa kifungo cha maisha. Kosa la kwanza ambalo ni rahisi kuepukika lakini wanawake wanashindwa kuliepuka ni kosa la mwanamke kubishi katika ukweli ambao mwanaume anaweza akawa anamwambia kwamba umefanya jambo fulani, alafu mwanamke akabishi na ilihali ni ukweli. Yaani unakuta mwanamke anachepuka na mtu fulani na ushahidi upo, lakini bado mwanamke anakuwa ni mbishi. Hili ni mojawapo ya kosa ambalo limefanya wanaume kuua wake zao, hali ambayo imepelekea kufungwa kifungo cha maisha. Yaani unakuta mwanamke anaambiwa kwamba unachepuka na Isaac Kanyankole na ushahidi upo kabisa, lakini mwanamke anakwambia sio mimi, wala unanisingizia wewe, unatafuta sababu zako. Hii ni mojawapo ya kosa ambalo ni la kuepukika, lakini asilimia kubwa ya wanawake ambao wameuawa, hii ni mojawapo ya kosa ambalo wamelifanya la kubishia ukweli, ili mradi tu aonekane kwamba hajafanya hilo kosa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii ni kosa mojawapo la kuepukika, lakini limefanya wanaume wengi kuwa gerezani kwa sababu ya wanawake kujifanya ni wabishi katika ukweli. Na pia kosa lingine ni kosa la mwanamke kuwatukana wazazi wa mwanaume mumeo akiwepo. Hili pia ni mojawapo ya kosa ambalo ni rahisi kuliepuka, lakini wanawake ambao hawana heshima wamejikuta wakiuawa na waume zao kwa sababu ya kosa la kuwatukana wazazi wa mwanaume mume akiwepo. Hii imeweza kufanya wanaume ambao wanajaziba kuwapiga wake zao kwa hasira, hali ambayo imefanya wanawake kufariki, hali ambayo pia inafanya pia mwanaume kufungwa kifungo cha maisha. Na pia kosa lingine ambalo ni rahisi kuepukika ni kosa la mwanamke kuonesha jeuri au kiburi mbele ya wazazi wa mwanaume na mume akiwepo. Hii pia ni mojawapo ya kosa ambalo ni la kuepukika, lakini kuna wanawake ambao wamelifanya, hali ambayo imepelekea wanaume kuwaua pasipo kukusudia kutokana na zile hasira, hali ambayo imefanya wanaume kufungwa kifungo cha maisha. Na pia kosa lingine la nne ni kosa la mwanamke kumjibu mwanaume akiwa anaonyesha jeuri. Yaani unakuta mwanaume anazungumza yale makosa ambayo mwanamke ameyafanya, lakini mwanamke anakuwa na mjibu kwa jeuri. Sasa wewe ni mwanaume, wewe ni nini? Kuna wanawake wengi ambao wamekufa kwa sababu ya kuzungumza jeuri mbele ya mwanaume akiwa na hasira, hali ambayo imefanya baadhi ya wanaume kufungwa kifungo cha maisha kwa sababu ya kosa la kuua mke wake. Pia kosa lingine la mwisho ni kosa la mwanamke kutomuheshimu mwanaume pale anapokuwa katika swala hususan masuala ya ndoa, hususan masuala ya kufanya tendo la ndoa, naweza nikasema hivyo. Yaani unakuta mwanamke anamwambia mwanaume kwamba wewe mwanaume haujui kufanya mapenzi, yaani wewe najutia kuolewa na wewe. Hili ni mojawapo ya kosa ambalo ni rahisi.